Na jina jingine la sauti ya Mungu inaitwa neno la Mungu. Andika hivyo hivyo. Na kwa nyingine, neno la Mungu linaweza kuonekana. Lina mwili. Hilo neno la Mungu lina mwili. Anasema Isaya 55 mstari wa 10, kama mvua ishukavyo na kunyesha nchi, ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu. Anasema halitanirudia bure. Kumbe linarudi pasipo kufanya yale ambayo nimeliagiza. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu. Anamwambia Yeremia, unaona nini? Mstari anasema ndivyo lilivyo neno langu. Kwa hiyo kinara cha taa ilikuwa neno la Mungu. Limetuma neno likaja likajipa mwili unaitwa nini? Kinara cha taa. It was the word of God. Neno la Mungu hilo linaweza kusikika, lakini hilo neno limepewa mwili wa kinara cha taa likafichwa ndani. Alafu linaruhusiwa kwanza lionekane mwili wake, ila jenyewe limefichwa ndani. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana ananipa mamlaka ya kuifichua sauti ya Mungu iliyofichwa ndani ya mwili wa sauti katika jina la Yesu. Amen. Tumishi, nimeona nimeketishwa kwenye kiti. Sauti ya Mungu inasemaje hapo mtumishi? Kwenye prophetic utaletewa mwili wa sauti, hutapewa sauti sometime. Si ndio? Nimeketishwa kwenye kiti. Sauti ya Mungu inasemaje? Sobati baradasatesh kapahara.
Inaweza ikawa urejesho wa mamlaka au inaweza ikawa umepewa mamlaka.
Wow. Wow, sawa. Sawa. Naomba tuna kitabu cha Daniel. Sikiliza, siku za mwisho kuna njaa inakuja. Na hiyo njaa sio ya chakula. Hiyo njaa sio ya watu watamani kusikia eti mtu anahubiri. No. Hiyo njaa itakuwa ni njaa ambayo una uwezo wa kuletewa ng'ombe anaburuzwa, alafu usiweze kujua inamaanisha nini. Taratibu utaelewa. Nimekwambia that is the word of God. Kwa Zerubabeli. Ameonyeshwa nani? Nabii Zekaria. Hili ndilo neno kwa Zerubabeli. Ukichanganyikiwa ungechukua kinara cha taa unampelekea Zerubabeli. Hii ndio neno lako. No, Mungu anataka usimpe kinara. Unafikiri ungepata mtumishi kusikia eti umetoa kinara, kuna bakuli juu yake, si ndio? Alisema, alafu na mifereji 7 ya kupitisha ni mafuta. Alafu unaweka huu mwili wa neno pembeni, alafu unaambia Mungu anasema not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord. Mbwembwe zote hizi zilikuja uwe na uwezo wa kupata mistari michache ya sentensi hiyo. Nisomee Hosea mtumishi wa Bwana. Siku zinakuja ni Amosi. Ngapi? 8:10 nisomee. Soma tu mtumishi.
Angalia siku zinakuja. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Kome hapo. Hili ndilo neno la Bwana, si ndio? Ila kulikuwa na njaa ya kutosikia neno la Bwana. You can see the word of God, but ukaferi kulisikia. Sijui najifundisha mwenyewe, I don't know, sijui naeleweka. Hili ndio neno la Bwana, ameliona Zekaria. Na yeye anadmit kwamba Bwana ndio nini hiki? Sasa ameuliza, alikuwa hajui. Hiyo njaa itakuwa sio ya kuliona neno, mtaliona sana, ila kusikia neno. Si kila mtu anapewa nafasi. Ndio maana tunajaribu kufundisha Bwana, ukiona aeroplane, prophetic ministry. Ukiona kitu hiki ni jambo fulani. Na ugumu wa prophetic ministry ni kufasiri neno la Bwana. Hosea 12:10 anasema kwamba na kwa huduma ya nabii alitumia parables. The ministry of a prophet, God used parables.
Similitudes. Israeli wanaona nabii ameoa kahaba, wenyewe wanasema ona sasa ameoa kahaba. But God is speaking. Nabii anamwambia piga mshale kwenye ardhi. Bwana asifiwe sana. Piga mara, piga, jamaa anapiga mara tatu. Anaambia tayari umejitengenezea neno. Kwa hiyo njaa ya siku ya mwisho itakuwa kulisikia neno la Bwana. Wengi mnajua ni kukaa kanisani, watakuwa watu wanakimbia makanisani, nataka nimsikie Mungu. No. Kipindi cha Samueli anasema kwamba na enzi hizo inasemaje? Neno la Bwana lilikuwa ni adimu au maono yalikuwa ni adimu? Hebu nisome pale Samueli wa kwanza ngapi? Tusome pale kidogo. Wakati Mungu sasa anaanza kusema na Samuel. Yaani hapa nimekuleta kwenye dimension moja ya kusikia sauti ya Mungu. Nimekutoa kwanza kwenye ile ya kusikia, unasikia pa pa, unasikia. Nimekuleta kwenye dimension nyingine ya kusikia neno la Mungu kwa kutumia picha. Ni Samueli wa kwanza ngapi, mtumishi wa Bwana?
Kwanza moja.
Ehe, soma.
I mean, Samueli wa kwanza 3:1 inasema kwamba imeanza, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa.
Anasema Wow, umesikia? Ukisikia neno la Bwana lilikuwa adimu siku hizo, usifikiri kwamba eti kulikuwa hakuna magombo ya chuo. Maono yalikuwaga hayapo. Nami nikageuka ili niione ile sauti. Kuiona sauti ni kuliona neno. Nikaona kinara cha taa, akaniambia hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. So Biblia inasema kwamba na enzi hizo neno la Bwana lilikuwa ni adimu. Si ndio mtumishi? Rudia tena hapo. Nataka unielewe vizuri sana.
Samueli wa kwanza 3:1. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Sawa. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kama mwanafunzi wa kinabii, neno la Bwana kuwa adimu siku zile, ni kitu gani kuwa adimu?
Mafunuo. Hapakuwa na mafunuo ya wazi.
Hapakuwa na mafunuo ya wazi.
Ndio.
Hapakuwa na maono. Imesema.
No.
Wow. You see? Sasa please elewa. Kulikuwa hakuna maono. Watu kwa natamani kuona. Sawa.
Hapa yani inaposema ina show this is yeah.
Hapakuwa na mafunuo ya
Wow. Rare. Rare. Yaani ilikuwa ni adimu kusikia mtu ametoka na malaika. Ka Samueli ndo kaanzishiwa ka Samueli. Kwa hiyo in the prophetic ministry neno la Bwana sio Mathayo 5 mstari wa 2. That is not the word of God. There's a big difference between scriptures and the word of God. The word of God is a personality. Okay, wewe utasema nakudanganya. Ngoja nirudie kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwa na neno. Na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Kwani neno ni Biblia? Humu kuna mganga ameongea, mtumishi wa Bwana. Humu ndani kuna shetani ameongea. Neno la Mungu ni hai. Biblia inasema hivyo, lina makali kuliko upanga ukatao, lina uwezo wa kuyatambua mawazo ya, that is the word of God. Vingine hivi ni scriptures. Kwa hiyo kwamba na neno la Bwana lilikuwa adimu siku hizo, sio maandiko. No. Hapakuwa na maono. Ilikuwa ni adimu kusikia mtu amenitokea malaika. No. Sasa huyu jamaa amepata neema Zekaria, analetewa maono. Anaona nini? Kinara cha taa. Alafu Mungu ana confirm hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Kwa tazamia utakapoanza kupewa message kwenda kwa mtu, hutasikia sauti sometime. Utapewa baskeli, unaambia hili ndio neno la Bwana, mpelekee mtumishi wangu. Baskeli inakimbia. Alafu sema, "Hey, neno la Bwana baskeli." Yes, baskeli, pelekee baskeli mtu mwenye nayo. Lakini kabla hujampelekea, make sure vunja vunja hiyo baskeli usikie kilichofichwa ndani ya nini? Ya baskeli. Yaani tukisema amina hapo, nenda nyumbani ushakuwa nabii.
Amen.
Ushakuwa nabii kabisa. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.